Mkuu wa mkoa wa Morogoro FATMA MWASA ameyataka mashirika yasiyo ya kiserikali mkoani Morogoro kuisaidia serikali kupambana na uharibifu wa mazingira unaoendelea kufanywa na binadamu katika maeneo mbalimbali. Mwasa ametoa wito huo katika kikao cha viongozi wa mashirika hayo kilichofanyika katika ofisi za mkoa huo.
Changamoto ya mazingira tulionayo, hatuna miti, tunakata miti, tunaharibu vyanzo vya maji, tunachoma moto hovyo. Lakini hii si kazi tunamtarajia kwamba mkuu wa mkoa au mkuu wa wilaya au afisa kutoka humu ndani atashinda kutwa na wanavijiji anawaambia wasichome moto. Lakini ni kazi inayoweza kufanywa na nani? Ni kazi inayoweza kufanywa na nyinyi, na pengine si kwa gharama kubwa. Ile posho ambayo afisa angelipwa akazungumze kule, na pengine hana skills za kuzungumza na jamii, inaweza ikawa tandi kuingia kwenye NGO na ikafanya kazi ya watu wanaoshinda kule kule na wanajamii na wanafanya kazi na jamii. Tunazungumzia kupanda miti hapa kwenye ofisi yangu au ofisi ya mkuu wa wilaya au ofisi ya mkurugenzi wa halmashauri, hakuna maafisa wa kukaa wanaotesha vitalu vya miti. Zamani ilikuwa inafanyika hivyo kwenye ofisi zetu za serikali. Sasa hivi hatuna tena hiyo mifumo. Kumbe humu kuna NGO chungu nzima za mazingira. Badala ya kuhangaika hangaika tufanye nini, tukiwa na critical thinking, maanake tuna outsource, tuna commission NGOs zinaotesha miti, zinahamasisha jamii na zinasimamia upandaji miti. Kwa hiyo tunakuwa tumefanya kazi pamoja.
Baadhi ya viongozi wa mashirika hayo, Felista Kalomo wa CDO na Helen Kalangango wa SAWA, wakaeleza changamoto zilizopo.
Hizi kodi tunaomba zifafanuliwe vizuri. Kwa mfano, hela inapobaki ya program halafu inakatwa kodi, si vema, kwa sababu inatakiwa inaendelezwa ule mwendelezo. Lakini kusema tena tuandike barua ya kuomba kibali na nini ni mlolongo, unakuwa mlolongo mkubwa mpaka kiasi ambacho tunachelewa kupata hivyo vibali. Inatafsiriwa ni yule mtoto chini ya miaka 5. Chini ya miaka 5. Lakini tunapokuwa na sheria kinzani tunashindwa hata wakati mwingine kucomply na hao wanaotupa fedha zao, kwamba mtoto wa miaka 15 kwa ridhaa ya wazazi aolewe. Sasa ridhaa ya wazazi hiyo nayo, sasa kila kitu kikiwa na ridhaa ya wazazi inaondoa maana ya huyo mtoto. Tunaomba tutamkiwe vizuri kwamba kama mtoto ni chini ya miaka 5, basi huyo mtoto wa miaka 15 pia asifanyiwe ukatili hata kama amepoteza wazazi wake, alelewe afikie ile maturity ya kuweza kuolewa.
Partnership. Inawezekana kuna mradi mimi natekeleza kule, kwa mfano najenga labda madarasa, na serikali na hiyo inakuja tena kujenga darasa pale. Kwa nini wasituamini sisi NGO? Tukafanya partnership, wakatuamini, wakatupa pesa, tukasimamia, halafu tukatoa returns kwao. Serikali ina nia nzuri, lakini kiwango chake cha pesa ni kidogo, na mimi nina kidogo. Tukiziunganisha pamoja tunaweza kuzitoa kitu kizuri. Tunapofanya kazi ni kwamba tunahitaji wataalamu. Tunapohitaji wataalamu wasitudai posho. Maanake mtakuta mwingine anasema umenitoa sehemu yangu ya kazi, ni lazima unilipe. Sasa unaona mbona ni sehemu, ni muda ule ule wa kazi, na mimi sasa unataka nikulipe vipi wakati huo sina bajeti hiyo.
Mimi ni Praxeda Mtani, Daily News Digital.